Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunayo mada inayosema hivi kwamba je, utamjuaje kwamba unapomwangalia mwanamke utajuaje kwamba huyu alifanya mapenzi usiku wa kuamkia leo? Kwa hiyo kuna ishara ambazo ukimwangalia tu mwanamke fulani ni rahisi sana kujua kwamba huyu amefanya mapenzi jana usiku au hajafanya. Kwa hiyo kuna vitu, kuna ishara fulani ukiziona jua huyu sasa yes alifanya tendo usiku wa kuamkia leo. Ishara gani hizo? Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Zifuatazo ni ishara nne ambazo zitakuonesha. Ishara ya kwanza kabisa ambayo utaweza kugundua ni unashangaa unavutiwa naye sana. Mwanamke kama amefanya mapenzi usiku wa kuamkia leo, ukimwangalia tuke asubuhi yake unashangaa ni kama na kitu fulani cha kuvutia zaidi ya maisha yale ya kawaida ulivyomzoea. Utashangaa kama ni urembo umeongezeka, kama ni mvuto umeongezeka. Yaani unashangaa kwamba unavutiwa naye kwa sababu ya muonekano wake, unakuwa ni wenye kuchangamka, anakuwa namna fulani hivi ambayo inakuwa inavutia. Ni kwa nini huwa inatokea hivyo? Huwa kuna kitu kinachoitwa au kemikali inayoitwa pheromone. Pheromones ni kemikali ambayo huwa inavutia ile jinsia tofauti. Kwa hiyo mwanamke kama amefanya, basi ni rahisi sana kuangalia na ile kemikali kusaidia kwenye kuvuta ile jinsia tofauti. Kwa hiyo ukimwona tu unakuta unavutiwa naye, na ukiulizwa unakuta hamna sababu, lakini tu unavutiwa naye. Lakini kitu cha pili, unashangaa anakuwa ni mwenye furaha. Mwanamke kama amefanya mapenzi jana, ina maana usiku wa kuamkia leo, utashangaa kesho yake ukimwangalia uso wake ulivyo unang'aa, anatabasamu kwa sababu hana stress, hana pressure yoyote, na maisha yake yanaenda kwa sababu kuna kemikali zisizo za lazima anakuwa amezitoa. Kwa hiyo ile anavutia ule uchangamfu kwenye maisha yake. Lakini jambo la tatu ambalo utaweza kumgundua kwamba mwanamke huyu amefanya mapenzi usiku wa kuamkia leo, unashangaa anaonekana mrembo kuliko siku zote. Yaani ule urembo huwa unazidishwa mara mbili zaidi, kwa sababu anakuwa na sura fulani kwanza ya uchangamfu, anakuwa amesha release, ameshatoa ile kemikali inayoitwa feminine, kwa hiyo inakuwa na mvuto fulani, na kwa hiyo anakuwa mwenye tabasamu. Basi utapendewa nao na utavutiwa naye na atakuwa mrembo kuliko kawaida. Lakini kitu cha nne au ishara ya nne ambayo utaweza kugundua useme yes, huyu alifanya jana usiku, unakuta hana uhitaji kabisa wala havutiwi tena na wanaume. Yaani unakuta anaishi maisha bila stress, bila kutengeneza mazingira fulani ya kutaka kumvuta, kuvuta wanaume, kuvuta. Kwa hiyo huyo anakuwa amesharidhika na yale maisha kwa sababu amefaidi kitu jana usiku. Kwa hiyo maisha yake ni ya bila stress kwa sababu ameridhika na tendo jana usiku. Ningependa uweze kugundua hizi ishara ili usije ukakuta unajichanganya au uweze kumgundua kama ni mpenzi wako na anakwambia bana, mimi sijawahi kufanya, mimi sijafanya bana, na wenda ulikuwa na sintofahamu juu ya hicho kitu. Basi ukiona hizi ishara gundua na chukua hatua tofauti na hapo utakuwa unaumizwa wewe bila kujua. Bora ujue ukweli na umweke wazi, bana, ni hii 1 2 3, kwa nini hichi? Kwa mwenyewe ataanza kusema oh, hivi wewe umejuaje? Umejua? Nashangaa, naweka wazi, mnakaa mnazungumza hicho kitu, mnamaliza tatizo na maisha yanaendelea na ndoa inazidi kuwa yenye furaha. Asante sana, na ningependa kama huja subscribe, huja like, huja share na comment, basi fanya hivyo ili tuzidi kufanya mahusiano yetu yasiwe na changamoto, tusiwepo na usaliti, tupendane kwa dhati na tuaminiane moja kwa moja. Asante sana.